Zungula mwana kalumanya mwene kulelite. Angali kulela na zungu kalumanya ndile. Zungula mwana kalumanya mwene kulelite. Angali kulela na zungu kalumanya ndile. Na mwenye mbuya lelelele na mwenye mbuya lelea. Na mwenye mbuya lelelele na mwenye mbuya. Na mwenye mbuya lelelele na mwenye mbuya lelea. Na mwenye mbuya lelelele na mwenye mbuya. Zungula mwana kalumanya mwene kulelite. Angali kulela na zungu kalumanya ndile. Zungula mwana kalumanya mwene kulelite.
Vero! We Vero! Vero! Wewe! Vero, unasikia? Umesikia? Umesikia?
Adela nasikia. Eh? Anasikia.
Mama, fanya haraka. Unachelewa mwanangu. Changamka Vero. Mama wewe. Jamani. Ui. Wewe wapi? Vero, Kibwabwe. Twende Vero, twende Vero.
Vero!
Mama!
Mama! Wapi?
Mama, naenda ngomani.
Funguo ziko wapi?
Mama, tusubiri. Sijafunga mlango, nimerudishia tu mama baadaye.
Twende Vero. Nyie watoto wasumbufu.
Mgambo anakuja wale. Mgambo wale.
Nini tena? Nini?
Yuko wapi?
Nini tena Vero?
Yuko wapi? Mama Vero, mkanye mwanao nakwambia. Nasema mkanye mwanao. Nimemkuta katikati ya ngoma. Ana katika viuno. Mama Vero. Vero, ole wako siku nyingine nikukute. Nitakuweka kifungo cha ndani. Unanijua mimi akili zangu. Unanifahamu Vero nakwambia. Nakwambia Vero, na iwe mwanzo na mwisho.
Umefanya nini tena? Umeona sasa umejileteza makubwa haya.
Naomba unisamehe.
Kila siku nasema
nilipitikiwa tu na ngoma. Nimetambua makosa yangu. Nisamehe mzazi wangu.
Nyanyuka Vero.
Asante baba.
Asante baba Vero. Nakwambiaga kila siku.
Asante baba.
Sasa sikilizeni. Mimi nimesema haiwezekani wazee kumleta mjukuu wa Mwizukulu hapa.
Kweli kabisa.
Sisi tunamtaka nani?
Tumlete yule bana yule tunamsikiza sikiza kwenye nani yule kwenye redio bana.
MJ.
MJ.
Alafu siku ile si ndo tulijadili kuhusu MJ.
Adela. Wewe hapo si una nani? Si unaongea na MJ?
Kwa hiyo
Wewe hapo ndo uweze kuenda.
Tuko hapa kwa ajili ya kujadili jambo la msingi. Sisi mapromota hapa hatuna namba za huyo MJ.
Acha ujinga.
Huyo anazipata wapi huyo?
Na ushahidi mwanzo mwisho. Huyu anaongea na MJ na MJ ni mtu wake wa karibu.
Sasa itakuwaje? Swali ni kwamba
Tatizo lenu mmekazana tu pepe pepe.
issue ni kwamba itakuwaje hapa kijijini mapromota hawajulikani wawili. Kuna Ken na Bonge.
Nisikilizeni. Sawa. Basi sisi tunaamua.
Ndio.
Ili jukumu tumwachie Adela utafuatilia.
Adela.
Cha msingi tumekubaliana. Tunamleta nani?
MJ.
Tunamleta nani?
MJ.
Weka mkono wanangu.
Ndio.
1 2 3.
Vero, uko sawa?
Niko sawa.
Unajua ndo binti yangu pekee, si ndio?
Ndio.
Na Mungu hajawahi kunipa mtoto mwingine, si ndio? Kwa mawazo ya utoto au sijui niseme ya usichana, unaweza ukahisi sikupendi, sivyo? Lakini sio kweli. Vero, nakupenda sana binti yangu kuliko unavyofikiria. Katika kichwa changu huwa nawaza tofauti kabisa. Nawaza kwamba siku moja binti yangu awe mtu tofauti, aje kusaidia hichi kijiji. Lakini mwenendo wako, matembezi yako, michezo yako inanitia wasiwasi. Sifurahishwi na urafiki wa rafiki yako Adela. Sifurahishwi. Adela anakusukuma kwa wavulana, Adela anakusukuma kwa wahuni, jambo ambalo mimi silipendi.
Sio kweli baba. Baba, lakini yule ni rafiki yangu tu na atabaki kuwa rafiki yangu. Alafu mbona sipo kama unavyonifikiria? Nilishakuahidi kwamba sintokaa nikakuvunjia heshima babangu. Alafu yale anayofanya Adela sio mimi, moyo wangu mimi ndo naujua. Yule tunaongozana tu kama rafiki baba.
Nilikupa jina Vero, ni jina hasa la marehemu mama yangu Veronica. Mamangu alikuwa mkarimu, mamangu alikuwa mcheshi, mamangu alikuwa anapendwa na kila mtu, mamangu alikuwa msikivu, mamangu alikuwa ni mchapakazi, mamangu alikuwa ni mtetezi. Huyu abebe hayo ambayo alikuwa anayafanya mama yangu. Natamani siku moja uondoke hapa nyumbani kwangu kwa heshima.
Nisubiri MJ! MJ! Nisikilize MJ! MJ!
We vipi binti? Gonga gari.
MJ, mimi Adela na shida na wewe.
Adela?
Mdogo wake na Lungu tuliongea kwenye simu.
Mimi naongea na simu nyingi kwa siku na naongea na maadela wengi. We vipi wewe?
Bosi, achana naye bwana, tupotezea muda wewe bwana. Ah.
Ndio gari bwana.
MJ, kuna kitu nataka nikwambie, nisikilize basi, nakuomba nisikilize.
Ningoje.
Kwanza nisikilize MJ.
Wewe. Ngoja. Unataka nini?
MJ kaniambia niingie nimsubiri ndani.
Ngoja, subiri. Wewe. Unasemaje wewe?
Kaniambia nimngojee ndani sasa nipishe niende.
Ah, hapa sio parking wewe. Wewe. Ondoka, ondoka.
Sasa niangalie kwanza, wewe mlinzi tu, unaongea kama wewe ndo mwenye nyumba vile.
Mimi nani wewe? Ah, sasa MJ akija hapa na gari lake akiingia ndani ndio bosi. Akitoka nje na gari lake kwenda huko. Hapa kote bosi mimi hapa. Unanielewa wewe?
Sasa siondoki, namsubiri hapa hapa, siondoki.
Njoo basi na wewe, mbona hivi?
Nini?
Wewe unajua wazazi wako wenyewe jinsi walivyo wakali.
Unasemaje? Unasemaje?
Vero, kwani salamu zangu hujazipata kwa Adela? Mbona unanifanyia hivi ndugu yangu?
Mimi mambo hayo sijawahi kuyafanya wala siyajui. Usione mimi nacheka cheka tu na nyie mkaona labda mimi na mimi ni kama Adela. Mimi sio kama Adela. Sijui wala sijawahi wala simjui mwanaume yeyote. Babangu namjua.
Sasa kwa hiyo tunafanyaje?
Unafanyaje kuhusu nini?
Sasa Vero, sasa ndo unaondoka?
Sasa nini mimi nimeshakwambia, kwani si nimeshakwambia nenda nyumbani.
MJ! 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 Nataka kuongea na wewe MJ! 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 Nisikilize MJ! MJ, naomba nisikilize.
Wewe.
Bwana MJ!
Wewe nilikwambia nini wewe?
Sitaki, niache. Mimi nataka kuongea naye, niache. MJ! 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 MJ, kumbuka wewe ndo uliniambia nikungojee hapa. Sasa mbona unanipita? Unaniacha usiku peke yangu hapa. Nisaidie.
Wewe.
MJ!
Sasa kinachofuata ni bunduki tu. Sawa?
Hapo sasa tutakuwa sawa. Umeona eh? Umeona?
Wewe mimi sina shida na wewe, nahitaji kumwona MJ.
MJ hana muda wa kuonana na wewe. Rudi kijijini.
Adela. Dia, nimefika salama. Mungu asante. Nipo kwenye hoteli nzuri sana. Nimeonana na MJ, amekubali kuja. Mungu huyo. Amekubali kuja hapa, namaliza kuzungumza naye alafu nitarudi. Hatimaye Adela anarudisha heshima kijijini. Nilijua.
Kwanza kabisa sijawahi kuona mahudhurio ya vijana kufika hivyo ofisini kwangu. Kwa kweli nawapongeza. Pigeni makofi. Mko vizuri, safi kabisa. Safi kabisa. Nimefurahi sana. Na naamini kikao cha leo tutaongea vizuri na tutafikia mwafaka bila kugombana.
Haina shida mwenyekiti, haina shida.
Cha kwanza, katika yale mapendekezo ambayo mmeyaleta yale, kwa kweli yale jamani, yale hayana msingi. Kabisa, tuongee ukweli. Nisikilizeni, msiogope. Nisikilizeni. Mimi kama mwenyekiti wenu na kama mzazi wenu, ninajua kilicho bora kwenu nyinyi. Kizazi kipya vijana sasa hivi mnataka mambo yenu yale na mambo yenu yale, eh? Yale mnahitaji yale nini yale. Najua mtayapata tu. Wala hakuna wasiwasi, nipo kwa ajili yenu. Eh? Lakini nawashauri maandalizi ya kumleta huyu mjukuu wa Mwizikuru, mtumbuizaji wa mwaka huu, yaendelee. Na nyinyi siku ya tamasha msikose wote. Jamani vijana, angalieni tamasha, matamasha haya yalikufa miaka mingi, yalifutwa. Lakini tumekaa na wazee tukafikiria kusema hapana, hatutendei haki utamaduni wetu, lazima tufute utamaduni wetu, matamasha yarudi, yataendelea kuwa mengi mengi mengi. Wakishazoea baadaye vijana na nyinyi burudani zenu zitakuwa zinafanyika kila mwaka, kila mwezi, mtapanga ratiba zenu wenyewe kwa uhuru. Mimi nipo kwa ajili yenu. Sawa, mmenielewa? Tukubaliane. Sasa mimi kama mwenyekiti kwa leo nasema hivi, kikao nimekifunga.
Lakini
Lakini nini? Lakini nini? Mama, mimi naongea Kiswahili. Kikao nimekifunga, tukutane siku ya tamasha. Vijana, vijana, sikilizeni, vijana. Vijana. Jamani, ngojeni kwanza tulieni. Eh?
Ili tuje toane baadaye, maisha mema.
Boss, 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 boss. Bosi. Vipi? Naona unaandika andika mistari hapa.
Ya, tutengeneza ugali babu.
Sorry, sorry bosi. Meneja, meneja. Meneja.
Nini wewe?
Upo huku meneja? Wakati narudisha chupa pale, narudi hivi naona kuna vitu vimebandikwa pale mlangoni. Sijui ni mabango, ni nini sijaelewa.
Sasa wewe uone MJ anafanya mazoezi hapa alafu unapiga piga kelele rafiki.
Kweli, sawa. Sorry. Tunaweza kwenda kuangalia mara moja basi.
What? Nini? Ha? Mpaka mlangoni getini. Nataka kumuona MJ. Nani yule alifanya upuuzi?
Sijui bosi. Mimi nilikwenda dukani kurudisha chupa. Narudi nabadilisha uniform hapa, ndo nakuta hivi vitu.
Kazi yako nini sasa kama wewe hujui?
Mimi ni mlinzi meneja.
Ulinzi si ndio kuangalia nani anabandika? Ulikuwa wapi wakati haya yanafanyika?
Usiseme hivyo meneja.
Sio maseme hivyo bwana. Huyu mtu anaonekana alijipanga, angalia mpaka hapa mlangoni dakika moja.
Ni dakika moja tu.
Sio ukweli, dakika moja hawezi mtu akafanya mambo yote haya.
Babu, kuna nini tena huko?
Toka asubuhi kwanza sasa saa ngapi? Toka asubuhi unakuja kuiona hii. Alafu unaniambia kwenda tu pale na kurudi. Hili swala sio la dakika moja.
Meneja, ni dakika moja tu.
Kazi yako ni nini? Alijiandaa, anabandika hapa, anabandika hapa.
Hello babu. Vipi? Mbona kelele?
Sijui, angalia.
Mbona kelele huko? Nini hichi? Eh? Nani? Mlinzi. Nani kafanya hivi?
I don't know.
Nani anataka kumuona MJ?
Sijajua bosi.
Kwenye nyumba yangu mimi? MJ! Mtu anabandika makaratasi na wewe upo.
Samahani.
Unafanya nini? Unafanya nini?
Samahani bosi.
Kazi yako nini?
Sio samahani.
Meneja, nini kinafanyika na wewe upo hapa? Nini kinafanyika?
Yaani namuuliza yeye mwenyewe hajui.
Kitu gani hiki? Kitu gani hiki?
Unaona sasa tunachanganywa wote kwa sababu ya uzembe wako wewe.
Meneja, ni dakika moja tu.
Sio kweli bwana. Ah.
Narudisha chupa pale dukani dakika moja nakuta hivyo.
Halo.
Naona mmefurahishwa sana na kazi yangu.
Wewe nani na unataka nini?
Adela, shida yangu ni kuonana na wewe.
Okay, kwa hiyo wewe ndio ulionichafulia ukuta wangu hapa eh?
Ndiyo. Sasa usiponiruhusu, kesho nitafanya zaidi ya hivyo.
Halo? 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 Adela ndo nani?
Ah. Ni yule binti mshamba mshamba jana tulimkuta getini hapa.
Mshamba mshamba?
Si yule bwana alikuja kwenye gari anataka kuongea na wewe. Sasa wewe binti mshamba mshamba kama yule anakuzidi akili kama wewe.
Meneja, ni dakika moja tu.
Ah, sio kweli bwana. Mshamba mshamba kama yule. Ah.
Okay, meneja, njoo tuongee, njoo.
Sasa sikiliza. Hakikisha akikanyaga tena hapa, weka pingu polisi, sawa?
Sawa sawa.
Alafu piga picha haya yote haya kwenye simu yako kama ushahidi, sawa?
Ah? Sawa.
Ole wako aonekane tena.
Sawa sawa sawa.
Unajua babu, hivi vitu tunavyoenda navyo vitakuja kutukosti hivi. Yule mwanamke mbona anaonekana si mshamba mshamba kama unavyofikiri.
Sasa wewe je, angalia vile tunavyopita pale, mavazi, kila kitu hadi muonekano wake. Yule anaweza kuwa na faida gani na sisi?
Sikiliza meneja. Mfuate niongee naye.
Sasa mimi si ndo meneja wako? Sasa hiyo kazi yangu mimi, niachie mimi nikamalizane naye.
Meneja, we mwite mimi niongee naye. Mwite.
Ah, meneja, binti ameshafika.
Sawa, wewe kaendelee na kazi.
Asante.
Adela.
Oh, Adela.
Hebu.
Yes.
Ngeni wewe. MJ. Mimi ni meneja wako, eh? Kama na huyu amekuja kwa ajili ya kazi, lazima niwepo tuzungumze, nisikie amekuja kuzungumza habari gani.
Meneja, tupishe bwana kidogo.
Okay.
Vipi, mnafahamiana nini?
Aka, ndo kwanza nimemkuta hapa.
Okay, karibu.
Asante.
Nakusikiliza.
Tulikaa kijijini, mimi na vijana wenzangu, Tukajadiliana tufanye onyesho.
Basi usijali. Meneja.
Hey, MJ. MJ.
Ongea naye upange naye ratiba huyu. Suni tuenda kuperform kijijini Odimaswa. Si unapakumbuka eh?
Haina shida.
Sikia ndio kwenu huko mzee baba.
Limeisha bwana hilo.
Eh?
Limeisha. Limeisha.
Sawa, usijali. Panga naye ratiba.
Taka ratiba eh? Taka ratiba. Ngoja nikupangie.
Wewe Adela.
Abe.
Mbona hivyo? Hebu rudi kwanza. Nisubiri hapo sebleni hapo.
Haya.
Soma, fanya ili tuje tuone baadaye maisha mema. Ah, Adela. Vipi, mbona unalia tena?
Amesema hamna ratiba mwaka huu hadi mwakani.
Oh, basi usilie, basi usilie. Amekupangiaje?
Hakuna tulichopanga. Amesema sisi hatuna uwezo wa kuwaita nyinyi kwenye maonyesho kijijini, kwanza hatuna pesa za kuwalipa nyinyi. Sisi maskini tu. Naomba tusaidie.
Ratiba yenu nyinyi mlitaka lini?
Ratiba yetu kipindi cha mavuno ya kwanza. Tumejipanga na wenzetu, tuna hela ya kutosha. Saidie.
Usipige magoti, nyanyuka, nyanyuka. Basi usijali, nifuate ofisini.
Ulijua milima haikutani eh? Binadamu wanakutana. Eh, kaka meneja. Umependeza.
Meneja.
Hey!
Onyeshe mlango wa chumba.
Uwe na siku njema.
Bonge nini?
Vipi?
Fresh inakuaje bwana? Unanyata sana na wewe bwana.
Unajua mwanangu njia za Yesu hizi za mazabe. Oya vipi, mna taarifa yoyote ya Adela?
Adela mimi nimewasiliana naye anatinga mida si mirefu.
Anyway, haina shida hiyo, au sio? Tutawasubiri. Ila hapa atakapofika Adela ni kujikoki, tunakwenda kufanya nini? Kuvamia. Yule mzee leo lazima afanye nini?
Lazima atoke. Yaani lazima atoke.
Yaani na uchungu naye yule mzee.
Na mwanangu nakuamini.
Mimi siongei.
Yaani mtata.
Adela.
Vipi nini?
Adela.
Mwanangu kila kitu shwari. Oya, nguo zangu umekuja nazo?
Hizi hapa zipo nguo zako na za nani?
Na za Vumi. Okay.
Bwana Adela, kwanza tunakushukuru sana mshikaji wangu. Yaani kwa kujitolea kwako maana.
Ausha mwanangu wala usijali.
Makubwa sana.
Kwa hiyo Adela, hiyo umeonana na MJ?
Yaani uso kwa macho. Uso kwa macho.
Wewe uliingia mpaka ndani mwake?
Mpaka ndani mwanangu.
Oya. Kwa hiyo mshasahau kilichotuleta hapa.
Nakumbuka bonga kitu kinaongea
Sasa hayo mambo ya MJ nini tutaongea baadaye. Oya, kabadilishe nguo. Twende kwenye operation.
Adela nisubiri mimi
Changamkeni basi.
Fanyeni haraka bwana. Muda unakaribia, usitaka twende tukamtoe yule mzee yule.
Sasa tumepata nguvu
Chuma katonkwane, chuma katonkwane, chuma katonkwane, kaniwisha kakukina makuta, milembo kayombaga, nonzo walano katukumanuyomba, nonzo walano katukumanuyomba, Irita mama hiyoyo changanyanga mamba woja changanyanga makiita kitawa chimpani kotakuna kama wewa hakinjanginjanginjanga pogomanga wa hayo utakuna kana mawa chindeke makita kitawa katika kama kita kitawa chindeke janga makita kitawa chindeke janga makita mama wa chindeke makita kitawa ogoma kama kita kitawa chindeke jana sembamba kombe toko shanaka yanga mama wa kombe toko shanaka yanga mama wa
Ule uwizi wako na uongo wako leo umefikia mwisho. Kwanza tumechoka na tabia zako. Unawaibia watu hapa kijijini kila siku kwa uongo wako wa uganga na utapeli.
Lakini sasa nawafuata tu wanajileta wenyewe nyumbani.
Alafu mimi nisema siku zote, madude yanavimbishaga tumbo.
Tule tu
Mnawisha basi. Mimi nataka mimi nizidi kwa hivi.
Chakula tu cha kawaida.
Ya moja. Kula. Wewe, hebu rudi. Hivi wewe na vijana wenzio, mbona jana sijawaona tamashani?
Tulikuwa kule uwandani, alafu hamna hata alokumbuka kama jana kulikuwa na tamasha.
Ha, ila mlikumbuka kwenda kumvamia mganga?
Aka, mimi mwenyewe kule kisimani ndo nimesikia kwamba mganga amekimbia.
Mbona mama mwenyekiti alisema wavamizi ni vijana wa hapa waliomfukuza mganga?
Na wewe ungemuuliza yeye alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anafuata matibabu, ana mwezi wa 3 sasa anatibiwa.
Kumbe ndio mlichokifanya?
Amna baba, nilisema amna. Nani vijana sisi hapa tuliomba kwamba tuletewe mtumbuizaji mpya wa mwaka huu kipindi cha mavuno, alafu nyie wazee hapo mmekataa. Kwani huoni kama hiyo itakuwa ni sababu ya nani ya vijana kutokuhudhuria jana kwenye tamasha?
Hiyo ndio sababu. Wewe mimi sijamaliza.
Mimi na wine mtoni baba.
Pumbavu kabisa. Pumbavu kabisa. Twende, twende. Oh, twende nje. Twende. Hakuna cha vipi pumbavu wewe. Kenge mweupe wewe, mbuzi, nyau, pusi. Shut time.
Kwani kuna
Wewe unanifanya mimi mpumbavu mimi wewe? Mke wangu, heshima nilionayo kijijini hapa kweli. Leo unanidhalilisha mimi wewe?
Kwani mume wangu kuna
Unanidhalilisha mimi? Mke wangu.
tatizo nini basi niambie.
Mama yangu wewe. Yaani wewe pusi mweupe wewe, nguruwe, nyau, sikinde ngoma ya ukae wewe. Unakwenda kutembea na mganga? Unatembea na mganga? Mwaka wa sita unasema mume wangu natibiwa tupate mtoto. Haya, mtoto yuko wapi?
Sasa mume wangu, Mume wangu nisikilize basi, tiba bado haijakamilika ndio maana nakuwa naenda kule baba.
Mtoto yuko wapi? Unafanya mimi mjinga eh? Unatembea na mganga? Unatembea na mganga wewe? Vijana wadogo wamekufunga kwa mganga wewe mke wangu. Kwa tiba yangu mimi haifai eh? Ya ndani unaiona ile haifai eh? Ile ndio nzuri eh?
Sio hivyo mume wangu.
Leo mwanzo na mwisho kukanyaga nyumba hii. Sitaki kuona tena. Sitaki.
Mume wangu tu yamalize basi eh?
Shika, shika. Shika.
Shika twende.
Jamani, usijifanyie hivyo, nisamehe basi baba.
Twende. Twende. Toka, toka. Toka toka. Kwenda, kwenda, kwenda.
Sasa shoga yangu, hela ndo hizi.
Ehe, ngapi?
Hapa kuna 350,000 na senti 95.
Hizo senti achana nazo.
Sasa tutafanyaje shoga yangu?
Siku za kuja MJ zimeshakaribia. Alafu sasa vijana wao wanashangilia tu, hawajui kwamba MJ atakula nini, atalala wapi, wala kujua kuhusu gharama zake zote. Hivi ulisema kwanza ni shilingi ngapi vile?
Subiri.
Toba. Sasa tunazipata wapi pesa zote hizi?
Na ndio maana nikakwambia Vero, tuongee na maninja pamoja na wazee wa kijiji hiki watusaidie. Huenda wakatusogeza hatua moja au mbili, kwa sababu hii gharama ni kubwa.
Wewe unasema kuhusu wazee. Wazee walishakataa. Kenny ameenda siku ile ameambiwa kwamba wao hawashiriki chochote kwa sababu siku ile si tuliwasusia nani lile tamasha la mjukuu wa Nguzukulu. Wamekataa.
Okay. Nimepata wazo. Njoo Vero, njoo. Hebu inaweka vizuri gauni lako. Fanya hivi, kwida hivi. Kwida. Hivi. Hapo unajionaje hapo? Hapo safi, si unaona? Ikifika mimi kazi yangu kuandika, wewe ndio unajishebedua. Yaani unalembua.
Sasa usu kahaba.
Hii, wewe Vero, ukaba si tungeenda kusema mastendi huko. Mimi nataka tutimize malengo yetu. Si unajua tunataka tuna nia gani hapa kijijini? Lazima tuheshimike Vero.
Karibuni.
Asante.
Karibuni. Karibuni sana.
Asante sana. Naitwa Adela.
Naam.
Lengo letu kuja hapa kwenye guest yako tunahitaji udhamini.
Udhamini.
Tuna msanii mkubwa anaitwa MJ, tunahitaji kumleta hapa kijijini.
MJ.
Nafikiri unamfahamu.
MJ nataka kumleta hapa.
Kabisa.
Acha kunitania. MJ mna uwezo wa kumleta hapa au kuna watu nyuma yenu ndo wanaweza kumleta hapa?
Na ndio maana tunahitaji support yenu. Na mkifanikiwa kutudhamini tutawasaidia pia kutangaza hii guest yenu.
Sawa sawa. Anaitwa nani huyo?
Huyu anaitwa Vero.
Anaitwa Vero. Sasa mnahitaji vitu gani labda?
Kwa hiyo sisi msaada wetu sana tunahitaji malazi kwa MJ pamoja na chakula.
Pamoja na chakula.
Ndo tumefeli hivyo vitu.
Basi haina shida, haina shida hilo. Haina shida kabisa.
Basi sawa. Unajua mwenzio mimi mwili wangu na wako tofauti mwanangu.
Wewe unalala kabisa moja kwa moja.
Huyu Mungu Adela.
Asante Mungu. Ukumbi tayari. Tushapa?
Shapata.
Tutoke. Wewe, unamtafuta nani? Kitu la box.
Ehe, imekuwaje?
Mama, mambo yamekwenda bomba.
Umenipa yani mama umenipa mazoezi.
Yoga yangu, sikuwa na nia mbaya. Nilijua yani wewe ukifanya vile tutafanikiwa. Na ndio maana tumefanikiwa. Mimi nina wazo lingine limenijia hapa ghafla.
Wewe sasa master plan
kabisa. Wazo langu nini unajua? Lazima kijijini watuelewe. PA yetu tunahakikisha tunampitisha nyumba hadi nyumba. Wanakijiji wapige naye picha.
Mama
tunaenda hadi serikali ya mtaa kwa ule mzee mnoko ule mwenyekiti. Sasa pale tukimfikisha akamuona, wakakubali, wakapiga naye picha. Haki ya Mungu nakwambia Vero, mimi nikigombea uongozi kwenye kijiji napewa.
Una akili wewe, ndio maana mimi nakupenda saa zote.
Nakupenda yani wewe Vero.
Njoni huku.
Unajua hii bida hii bwana MJ anakuja mwanangu.
Watoto sisi tunashukuru sana yule mtu kutuletea hapa. Kwa show zote za kijijini tunasimamia sisi.
Eti mwanangu. Hebu acheni umama nyinyi.
Umama?
Hivi nyinyi mnajua mimi nimefanya njia gani mpaka kumleta MJ hapa kijijini?
Hata kama tumeendesha tuhusu, wewe vipi?
Sasa nisikilizeni kwanza. Msifikirie message nilizomtumia Vero kwamba nimekaa kwenye hoteli nzuri na kula vizuri. Ile ilikuwa uongo, mimi nilikuwa nakaa nje, nalala nje. Alafu mnaletea mama yenu hapa sasa mchukue MJ kirahisi rahisi. Nyie vipi nyie?
Wewe.
Oya, sikiliza mwanangu.
Watu tumekupa pesa.
Oya, oya, oya.
Tumekupa pesa na mazao.
Sikiliza basi. Ah, mmenipa pesa. Sasa niwaambieni kitu. Nyinyi mnajua nimempa nini MJ?
Sisi tuhusu wewe vipi?
Wewe umempa hela zetu na mazao uliochukua Machangwa.
We bonge bonge.
Yaani mwanangu.
Hata wewe ni wakulifanya hili.
Vero, kwenye hili niache nifanye majukumu yangu.
Eh.
Mimi na wewe hatuna kesi. Niache nitimizie haya, tutamalizana tukikutana.
Sikilizeni niwaambie, huo ni ufitinishaji, huo ni upumbavu.
Nini?
Yaani nyinyi mtoto watu weshi we.
Nini? Wewe tulia, wewe kamanda, kamanda.
Nasemaje? Oya,
Unasemaje kamanda? Fanya wewe.
oya niachie.
Tulia chini.
Oya niachie mwanangu. Niachie. Niache. Oya niachie. MJ!
Tulia wewe.
Oya niachie mwanangu. Niachie bana.
Sana. Naumiza ujue.
Oya sikiza. Oya mwanangu, sikiza basi.
Niachie.
Tulia.
Sikiza mwanangu. Kwanza ushaondoka, tuachie basi mwanangu, tuachie eh.
Nini? Nini?
So ushaondoka, mshamchukua MJ basi tuachie mwanangu eh.
Haya poa. Tulieni hivyo hivyo msiondoke hapo sawa?
Ah, si atuondoke mwanangu.
Tulieni nije.
Wewe nenda tu, atuondoke.
Haya poa, tulieni hivyo hivyo. Wala wewe ni muondoke.
Sasa umeenda wapi hawa?
Sasa Adela tunafanyaje? Turudi nyumbani sasa.
Yaani hapa rudi mtu nyumbani.
Sasa tunafanya nini?
Tunawafuata huko huko aliko. Yaani tutajua twenzetu.
Adela.
Twenzetu, wewe twende.
Ni vipi?
Hakuna mtu ndani.
Sasa tunafanya nini?
Sikia, tuondoke. Panda tuondoke. Panda, panda, panda. Tuondoke dereva. Vero niache. Vero niache bana. Hebu Vero niache bana. Hivi unajua mimi nimepata shida gani kumleta MJ hapa mimi? Niache. Vero, Angela. Wanaondoka. Nye, huyu mwenye gari hii yuko wapi?
Ni wewe promoter gani? Wewe promoter gani? Uko wapi nani? Wewe promoter gani? Promoter mieyusho tu wewe mieyusho.
Dada habari.
Sawa.
Mambo.
Poa.
Namuulizia MJ.
MJ kasema hataki wageni.
Huyu vipi huyu?
Mpigie simu.
Unazingua wewe. Halo? Eh. Poa poa. Hamna noma. Kasema tuoneshe chumba.
Ah, nendeni 206.
Tuondoke, tuondoke.
Hawa jamaa waliotupokea sio tuliokubaliana nao. Wametuvamia tu, wametuleta eneo halieleweki, angalia mazingira hayaeleweki, mazingira gani ya kukaa mtu kama mimi haya babu.
Sasa MJ, unajua mimi toka mwanzo nilikuwa na wasiwasi sana kale kabinti. Lakini sasa huu mkataba umesaini wewe bosi wangu, sasa mimi nitafanyaje? Mimi nilikuwa na mashaka naye sana yani.
Nani? Ingieni.
Mgeni unawajua wale?
MJ. Da. Ah, mwanangu nimevurugwa kishenzi mwanangu. Da. Kumbe upo humu mwanangu.
Eh.
Yaani unajua mwanangu nimehangaika, yaani jamaa waloleta wale sio watu wale. Yaani wale tumeanza nao issue mapema mwanangu, alafu baadaye wakaja wakatusnitch.
Ha?
Yaani wale hatuko nao sasa hivi. Wametutafutia watu, wametuteka, wametuchukua, alafu wamekuja kuwachukua nyinyi wamewaleta huku. Ili sio chimbo lilowatafutia mwanangu ili.
Kwa wale jamaa mko nao pamoja?
Hatuko nao wale sasa hivi, hatuko nao kabisa yani.
Wamewageuka mlikuwa mjajipanga.
Wewe mwanangu nikaushie. Wewe MJ, tunafanyaje mwanangu?
Mimi ndo nashangaa rafiki yangu. Basi kama hivyo sawa, tuko pamoja.
Yaani mimi nimechanganyikiwa, yani nimevurugwa babu yani. Tuondoke basi kama vipi?
Basi tuunge nguvu sijali.
Weka mkono wewe. Chapu haraka. Oya, close safi. Pita.
Sasa mbona mnaondoka nyinyi wageni?
Oya, sikiza. Akija au mabwege wenzio, waambie Adela kapita kachukua watu wake.
Mambo.
Kaka samahani.
Nini tena dada?
Mlikuwa mnaenda wapi?
Dada, tuna wageni wetu tumewaacha hapa.
Mbona wageni wameshaondoka?
Wameenda wapi?
Kuna dada mmoja hapa amekuja anaitwa Adela, amewachukua ameenda nao.
Adela? Ha? Babu hizi dharau.
Hatuna muda wa kupoteza, twende tuwafuate.
Hizi dharau bwana hizi wewe.
Twende tuwafuate.
Ah.
Meneja! Meneja! Meneja, meneja, meneja! Nishakuja na MJ. Tokeni, tokeni, tokeni. Oya, Vero shusha mabegi basi. Ah. MJ kashakuja jamani, shusheni mabegi, shusheni mabegi. Fanya haraka, fanya haraka Vero. MJ karibu bwana. Basi mtamtia jasho. Sogea karibu, karibu, karibu.
Hatuwezi kumtia jasho bwana, lazima tumkaribishe.
Karibu ni Maso MJ.
Karibu ni Master, karibu.
Karibu ingia ndani mjengo ndo kama huu.
Karibu ingia ndani, karibuni.
Oya, nawe ingia au unataka leo ukaribishwe? Ingia ndani. Cha hizo. Twende, twende, twende.
Adela. Ashie sigara hapo.
Usijali bosi wangu, niko kwa ajili yako. Oya, nini sasa? Ah, shika.
Vipi? Mbona unipi kampani?
Ah.
Washa sigara.
Wewe usijali MJ, mimi vitu vyote hivi mimi napiga tu. Hewa wengine.
We, umeanza lini kuvuta sigara?
Babu vipi?
Uvipi? Achana na mimi.
Mbona mnanichanganya nyinyi? Ha?
Oya, achana naye, kachanganyikiwa.
Kawaida tu MJ. Si unajua umuoni yuko kama yuko tofauti na mwenzake yule pale. Afanani fanani nayo mambo anayofanya yeye.
Afu alikaushie mwanangu wewe. Wewe unajua huyu mimi ndo kamanda yake. Yaani mimi nikisema huyu anywe atakunywa, nikisema avute sigara atavuta. Ila mimi sitaki kumfanyia hivyo. Achana na mimi wewe.
Mbona hujanitambulisha kwa binti mrembo kama huyu malaika?
Ah. Mambo mengi mwanangu, mambo mengi nimevurugwa. Sikia MJ. Mtoto anaitwa Vero. Tabasamu basi na wewe. Alafu muangalie, yaani nikikutambulisha kwa mtu unamwangalia yani. Vero, huyu ndo MJ tuliomhangaikia kwa shida, kwa mbilingi mbilingi mpaka leo yuko mikononi mwetu. Umeridhika baby?
Mbona anakunywa soda vipi?
Ah, si unajua tena watoto wa mama. Achana naye dogo dogo center huyo.
Okay, afu uliniambia vinywaji vitakuwa vingi hapo, angalia meza nyeupe, hamna kitu chochote. Meza imekuwa nyeupe.
Shida nini? Shida nini baby? Yaani mimi hapa mimi ndo mipango yote. Shida bia tu mwanangu. Yaani hilo MJ usijali. Oya meneja! Ah. Bana unazingua babu, unazingua. Karibu bana.
Jamani,
MJ anaambia zimeisha.
Oya, chukua. Nani?
Weka bia, weka bia, weka bia.
Piga vyombo, piga vyombo.
Weka bia bwana wewe.
Nadhani mnaweza mkaendelea.
Meneja, huyu ndo MJ.
Ndio MJ.
Nadhani umemuona. Umetuamini kama sisi makamanda. Ndo huyu hapa.
MJ bana. Vinywaji ndio nimewaletea lakini na majukumu kidogo ila unajua watu wakubwa kidogo.
Subiri babu.
Pate ka selfie kidogo.
Ah, hilo jambo dogo tu mwanangu. Okay, na mimi basi.
Nadhani. Sawa.
Okay.
Basi mimi naona
Sijali meneja. Wewe kunywa.
nadhani mimi niwaache. Endeleeni, mkihitaji taniambia.
Hamna shida, hamna shida.
Kwa nini?
Haya haya bwana meneja. Haya meneja.
Haya.
Haya haya.
Oya oya, dogo dogo. Adela yupo? Eh? Hajarudi bado eh? Hebu subiri kwanza.
Oya wewe.
Sogea bwana, wewe dogo sogea.
Oya.
Nini? Nini?
Wewe ushaambiwa hayupo maana yake hajarudi, tondoke. Tondoke.
Mwambie, mwambie washa pikipiki. Mwambie. Mwambie Bonge na Keni wamekuja. Sawa? Bonge na Keni wamekuja.
Sogea hapo mbele.
Washa tuondoke.
Wewe mwanangu, MJ cheki hao. Sasa watoto mimi watanifanya nini?
Achana hawa watu waambii kitu. Oa babu, unasikia hao?
Tukavu sana.
Watoto wadogo MJ, mimi mzawa boni hii hawatusumbui.
Sikilizeni wanangu, muda ndio ushaenda, kila kitu kiko fresh. Sasa kilichobaki hapa tunatakiwa kwenda kwenye PA. Sawa? Tutoke. MJ unatakiwa kwenda kijiji hadi kijiji, nyumba hadi nyumba, wananchi wakutambue, wenyekiti wa serikali za mtaa wakutambue, ili waje watu kwa wingi ukumbini, au sio mwanangu?
Hilo halisumbui, halina shida.
Eti au sio? Basi tujiandae.
Oya meneja, wewe ndio umepanga ratiba. Vipi kuhusu usafiri? Unasikia hapo?
Wewe. We, gari unayo? Umeandaa gari la PA?
Oya, acha kunizingua bwana.
Na mziki wa kufanya PA ushaandaa tayari mziki?
Hebu nisikilize, mimi ndo Adela. Yaani kila kitu kiko fresh, afu usinipandishie mwanangu.
Wewe una uhakika, si ndio?
Na uhakika.
Wazee wenzangu, Poleni kwa kusubiri jamani.
Ah, asante sana.
Jamani majukumu jamani. Yaani ukiingia huku unakutana hili. Ukiingia huku hili, ukiingia huku hili. Sasa unasema kazi yenyewe nilitaka mwenyewe. Wana wa kumlaumu.
Sahihi kabisa mwenyekiti. Ndio dunia ilivyo.
Sawa sawa. Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana. Mada kubwa niliyowaitia, nafikiri kuna wengine wanaifahamu, wengine hawaifahamu. Ni kuhusiana na huyu kijana mwanamuziki huyu MJ.
Huyu kijana aondoke katika kijiji chetu.
Mwenyekiti aondoke.
Taratibu, taratibu. Tusigombane. Mnaposema nyinyi, hata mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Na sio peke yenu. Kuna mwingine na mwingine na mwingine anasema hivyo hivyo. Lakini naomba kitu kimoja. Tusipoliangalia kwa umakini hili, tutakuja kugombana na vijana wetu. Naombaeni kabisa.
Hapana mwenyekiti. Inabidi ifahamike kwamba hapa kijijini kuna wazee na inabidi wasikilizwe. Si ndio hivyo wazee?
Sawa.
Si ndio hivyo wazee?
Ndio.
Sijakataa hilo. Mimi sijakataa kama msikilizwi. Hapana.
Mwenyekiti pamoja na wazee wenzangu. Kwanza huyu MJ ni nani? Na ametoka wapi? Na kwanza ana kibali cha kuonyesha onyesho lake hapa kijijini kwetu.
Mimi nafikiri tuanzie hapa. Kwanza nianze. Huyu MJ mnavyomchukulia hivi, ni mwanamuziki mkubwa huko mjini. Yaani anatamba vibaya sana. Na hata hapa kijijini hapa naposema hapa wanamjua wote. Nyie hamfanyi uchunguzi, wanamjua na wanampenda kweli. Kuhusu kibali unachokisema mzee wangu, siku nyingi wameshakata. Mambo ya malazi washanda, vyakula wameshanda, usafiri wameenda, wako vizuri, wamejipanga.
Kwamba sisi hatuna maana tena.
Tuko gizani.
Mwenyekiti, tumuulize Baba Vero.
Naam.
Maana binti yake katika kijiji hiki ndio aliyeshika kishada.
Mwenyekiti,
Naam.
uliosema ni sahihi kabisa. Lakini nataka tujue kwamba hawa vijana sasa hivi ni vijana wa kisasa. Wameshahama katika dunia ile ambayo tulikuwa nayo sisi wazee wenzangu. Labda nikukumbushe kitu. Mnakumbuka katika lile tamasha la Muzukulu, mjukuu wa Muzukulu? Mliwaona wale vijana? Mliwaona? Si tamasha zima tulikuwa sisi wazee watupu. Sasa kwa umoja wao ule ule vijana walitoka wakaenda wakamvamia mganga na kumkimbiza, si ndio?
Ni kweli, ambaye alikuwa ni Jipo.
Ndio.
Umeona? Umeona?
Tukianza kuwavuruga vuruga hawa vijana, mimi naambia mwenyekiti, tunapotea.
Jamani, mimi nashauri kitu kimoja kweli kabisa kutoka moyoni mwangu. Nasema hivi, wacheni vijana wapate kile wanachokistahili. Wazee wenzangu, nimsikize vizuri. Tuwape vijana wafanye kile wanachokistahili, wache nafasi zao zirizike jamani. Vijana wamehangaika mwaka mzima, wamelima, wamepalia, wamepanda, wamefanya nini, wamevuna. Tuwape nafasi wafanye wanachokitaka, waburudishe nafsi zao. Shida iko wapi jamani? Angalia sisi tamasha yetu tulifanya vizuri la mjukuu Mzukulu. Walitulia tuna mambo yao. Tuonyeshe limekwenda vizuri, hajatufanyia fujo. Sasa kwa nini sisi leo tukawafanyie fujo au tukatae wasifanye kitu wanachokitaka? Jamani, kweli ni haki jamani. Tena wanafanya kwa mwaka mara moja jamani, kweli jamani wazee. Hapana, hapana. Hatuwatendei haki. Na tusipoangalia kama alivyosema Baba Vero hapa, si mmemwelewa? Tutasababisha mpasuko mkubwa na amani kijiji chetu itapotea jamani. Kwa sababu yenyewe ya msingi hatuna. Hapana.
Umezungumza pointi. Mimi niko radhi vijana waendelee na onyesho lao, watoto wapate kufurahi.
Nafikiri umeelewa vizuri. Haya, na wengine mnasemaje? Mzee kasapoti pale akasema tuache waendelee. Na nikiangalia hapa Sisi ndio vikonge vya kijiji. Mkikubali nyinyi, wale wengine hawana shida, watakubali tu. Mambo yatakwenda. Jamani, wazee wangu mimi nimefurahi, naomba tusite kushirikiana nao pale tutapohitajika. Tuwasaidie, tuwasapoti. Mimi kikao nimekifunga rasmi. Angalia, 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 angalia.
Basi basi basi, vijana wangu, asanteni sana, mko fire moto. Wazee wangu, heshima yenu.
Marahaba, marahaba, Adela, Adela marahaba.
Wazee wangu, nimemtambulisha kwenu MJ ambaye msanii tuliwaambieni hapo nyuma kwamba atakuja kutumbuiza katika kijiji chetu. Mwenyekiti, naomba nikukaribishie MJ uwe utusaidie kusalimiana naye pamoja na wazee wengine.
Na. Ndio. Sawa, hamna tatizo.
MJ karibu.
MJ, karibu, karibu baba. Karibu sana. Wazee wangu, umemuona? Huyu ndio MJ nilikuwa nasema huyu. Unaona? Huyu hapa.
Mchuri sana.
Wow. Wazee mmemwona? Ah, sio JJ mzee, MJ. Usiseme JJ unaharibu.
Karibu. Kijana, karibu sana.
Asante baba.
Karibu sana kijana.
Asante baba.
Jisikie huko nyumbani.
Asante baba.
Asante.
MJ. No, naomba nikukumbatie kidogo. Nikukumbatie. Wow. Yaani nimepambana na vijana hawa mpaka umefika hapa. Vijana uongo uongo. Makofi kwa mwenyekiti. Sasa wazee, niliwaambia MJ atakuja hapa kijijini kwetu. Ndio huyo hapa. Huyo hapa. Umeona? Umefurahi eh? Basi wazee hawa wamefurahi sana kukuona wewe hapa. Tumesali, tumekuombea, mizimu yote imekupokea kwa baraka zote. Jamani, naomba nipige picha kidogo na MJ. Tupige picha hapa. Nyie hamna kamera? Ngoja ngoja subiri kwanza wewe. Wewe tulia kwanza. Wewe tulia wewe. Bila tulia kwanza. Jamani, tutaonekana wa shamba. Jamani, hamna mwenye kamera hapo. Kamera simu zenu zile simu.
Jamani wazee, nani mwenye kamera? Basi ngoja nitoe yangu ya. Jamani wazee wangu, huyu ni meneja wangu. Ya, huyu ni meneja wangu na Ndo anasimamia kazi zangu zote.
Una meneja kabisa.
Ndio huyu meneja wangu.
Karibu sana
Karibu, karibu meneja. Karibu sana baba.
La, lakini mbali na hilo nashukuru sana wazee wangu. Nimekubali kutembea kwa mguu nyumba hadi nyumba kwa ajili yenu wazee wangu.
Yaani Mungu akubariki.
Ya.
Kwa sifa ulizonazo afu mtembea.
Tumeacha gari ya, tumeacha gari tumekubali.
Umetuheshimu sana kwa kweli.
Ya.
Haya, vijana wamefanya.
Ukimaliza hapo naingia mimi.
Na mimi naingia.
Mwanamke malaya mshenzi, una hata aibu. Yaani mwanaume umjui, ndani ya dakika moja tayari ushamfungulia mguu wako.
Sikiliza wewe, nimetumia uchawi wangu wa kike. Haya kuhusu.
Yananihusu kwa sababu una mtoto wangu amekaa tumboni kwako miezi 9.
Miezi 9. Ndani ya miezi 6 mimba hujui naishije, leo unakuja kuulizia mtoto. Wewe.
Na wewe unajua leo ni siku kipindi chote hicho?
Unataka nijue na wewe yalokusibu. Sasa sikiza nikwambie, yaliyonisibu mimi ni zaidi yako wewe. Sawa? Je, wewe unajua varangati gani uliniachia mimi kwa wagambo? Jinsi walivyonisulubu wakati wewe haupo.
Wewe hutaki kuongea eti? Eh? Sasa leo ndio utasema kuna adhabu itatoka hapa. Sawa? Si mnafanya matamasha yenu ya kiuni kuyuni eti? Naomba basi uniambie. Unanitemea mate? Eh? Jana, toa adhabu.
Alikufanya hivi?
Hebu niache mimi. Ndivyo anakufanya hivi. Hivi nisikilize nikwambie, Adela wa zamani sio sasa hivi. Mimi nimejanja tena mwandazimu. Sio siku ile nilivyokukuta mjini pale unajishaua unanipandishia kioo cha gari nikakuangalia ukaniona mimi punguani. Sasa nilijua hapa utarudi.
Nataka mtoto wangu. Yote yamekukuta, tuachane nayo, na tunachohitaji ni kumuona mtoto wangu.
Ah, shida. Mtoto baba. Na
Hali ya MJ mimi naijua. Sitaki mtoto wangu alelewe na mama ambaye tayari ana maambukizi ya VVU.
ai! Ukimwi, VVU. Hivi mimi unaponiangalia, unaniangaliaje? Hivi hebu niangalie kwanza. Unaniangaliaje? Mimi naogopa ukimwi.
Nionyeshe mtoto wangu.
Sikiliza wewe. Kuna magonjwa ya kuogopa lakini sio ukimwi. Mimi naishi vizuri na malengo yangu nimeyatimiza. Wewe unasemaje? Twende ukamwone mwanao. Shida yako si mtoto. Ongoza, ongoza huko. Twende chukua mwanao hapo, chukua mwanao hapo. Yaani laiti wewe usingetokomea huko mwanangu angeishi mpaka leo hii. Leo unakuja unadai mtoto. Haya, mfukue mwanao, mchukue ondoke naye. Fukua, chukua mwanao.
Mwanangu alikufaje?
Sitaki kujua mimi.
Pole sana rafiki yangu.
Halo? MJ. Hebu nisikilize kwanza MJ jamani. Eh? Vero ni mtoto wa watu yule, hawezi kuruhusiwa kutoka. Sikiza nikwambie. Wewe kama unahitaji nije nikuhudumie, niambie hani, nitakuja kukuhudumia. Halo? Halo? Vero! Vipi, wazee wapo?
Haya, wangekuwepo hapo je.
Subiri shoga yangu. Ehe, niambie utanipeleka dansini leo?
Adela, misimamo yangu haitabadilika.
Vero, hebu kumbuka shoga yangu. Wewe ndio ulinisapoti toka mwanzo wa hii issue. Mpaka leo unanikatalia kwa nini? Hebu twende.
Kukuunga mkono haikumaanisha kwamba mimi nitakwenda dansini. Kwani wengine si wapo? Kwani mbona wanatosha tu, lazima mimi?
Vero, kumbuka hili swala, wewe ndo tulikuwa tuko pamoja kwenye hili jambo, eh? Tumepambana wote.
Mimi siwezi kwenda kwa sababu hapa nyumbani nina kazi nyingi za kufanya.
Hivi kazi za humu ndani zinaishaga? Alete nikusaidie kuosha. Nikusaidie. Ai, Mungu wangu, Mungu wangu. Pole. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Subiri. Pole rafiki yangu, pole. Mungu wangu. Pole, pole mama, pole, pole mpenzi.
Vero, pole.
Asante.
Usikilowanishe maji kidonda mpaka kesho utakaporudi hapa kwa ajili ya kukusafisha tena. Nitakupatia dawa za maumivu utatumia nyumbani.
Sawa.
Pole sana. Ngoja nikuandalie na dawa za maumivu utatumia nyumbani.
Pole Vero.
Asante. Adela, wewe unaweza kuenda sasa. Mimi nitakuwa sawa. Kwa sababu si unajua mida yenyewe ndio hii, watakuwa wanakusubiri.
Kweli? Happy?
Happy, nitakuwa sawa.
Basi mi nitalipa pale mapokezi, sawa eh? Ukimaliza kuhudumiwa wewe nenda nyumbani. Sawa?
Asante.
Pole.
Mambo. Unajua muda huu ulitakiwa tuwe backstage. Sio kadharau ukaona hii show tunafanyia sio huko Old Maso ukaona shamba, huwezi jua ni watu wangapi wanakuja kuangalia show yetu. Watu wanatoka mikoa mbalimbali wanakuja hapa. Sasa namna hii mpaka sasa hivi bado unakunywa pombe, tunajua tunaweza tukajaribia kazi namna hii.
Wewe hii kazi si ulikataa wewe. Na ukamkataa hadi yule mwanamke. Mimi si ndo nimepokea hii kazi. Kwa hiyo wewe niachie mimi. Mimi ndo namaliza kila kitu. Na mimi si ndo na perform, niachie mimi.
Wewe mimi bosi wangu. Kwa hiyo mimi nilikataa na yule binti nilimkataa. Lakini sasa wewe ukikubali, ina maana mimi sina mamlaka ya kukataa tena. Lazima nirudi katika mstari kuhakikisha kazi inakwenda, eh? Kama manager lazima nihakikishe mambo yanakwenda. Twenzetu bwana, tutaharibu kazi hii.
Babu, wewe usiwe na wasiwasi, wewe tulia, mimi mwenyewe nitamaliza.
MJ, nini unafanya ndugu yangu? Hivi sasa saa ngapi? Sasa unatakiwa uwe backstage, sasa unakunywa kweli jamani? Hivi kwa nini unanifanyia hivi?
Hivi wewe mwanamke, Meneja. Kaa hapo.
Wewe unaniuzi bwana.
Mlete Vero hapa ili mradi nikimaliza show niondoke naye da, lakini nashangaa mpaka saa hizi hujamleta.
MJ wewe mbona sio muelewa? Nishakwambia Vero mtoto wa watu yule, mimi siwezi kumchukua kuja huku.
Mtoto wa watu kivipi wewe? Yaani wewe unashindwa kumconvince wewe mwanamke mzima?
Swala la Vero hapa haliwezekani. Cha msingi unachotakiwa inuka tuondoke, muda ushafika.
Mimi siwezi kwenda kama hajaja Vero hapa, mimi siendi kokote hapa.
Unataka ukamchezee na Vero eh? Kwa Vero haiwezekani. Nimechanga pesa kwa wanakijiji, saizi wote wananisubiria mimi. Kwa nini unataka kunifanyia hivyo? Inuka bwana tuondoke.
Wewe Adela, mimi na wewe tushamalizana.
Ah.
Tokea da.
Kwa sababu ushanitumia.
Tushamalizana. Na kama kuhusu wanakijiji hela zao warudishie.
Si ndio? Inuka bwana MJ.
Hakuna Vero, hakuna show. We mudumu, niongeze 8 bili kwa Adela hapa.
Kama ni bia, kama ni pombe utakunywa backstage. MJ inuka tuondoke. Inuka.
Kama mmetoa kiingilio chenu, kachukueni.
Sikilizeni, huyo promota wao Adela ameshindwa kumlipa msanii. Ninavyokuambia hadi sasa hivi msanii ameshaondoka. Alafu subiri mwenyekiti kwanza.
MJ, angalia watu wanavyolalamika kule. Watu wameshakaa wengi, wamekata tiketi, wamelipa pale. Fanya mpango basi ukaimbe hata nyimbo mbili MJ, eh?
We meneja, wewe kazi yako kuchukua show na kupanga show. Swala la kuimba niachie mimi na swala la kuperform niachie mimi. Wewe alikuhusu.
Lakini unaona watu wanavyofanya, wanavyoleta complain kule. Basi kapiga angalau hata nyimbo moja basi, eh?
Nimekwambia sipigi hata dakika moja, sipandi. Hivi wewe demu, uliponitoa kule baa mimi umeniahidi nini?
Nisikilize MJ. Hebu nenda kapande bwana, mbona unanifanyia hivyo?
Wewe si uliniambia nitamkuta Vero huko. Vero mwenyewe uko wapi?
Vero hawezi kuja. Hawezi, familia yake haiwezi kumruhusu usiku huu. Hebu nenda kapande, hebu acha mambo ya kitoto bwana.
Wewe unaongea nini wewe mwanamke wewe demu, unaongea nini wewe?
Naongea nini eh? Unielewi kwa hiyo?
Nishakwambia hakuna Vero, hakuna mziki, sipandi. We panya nini wewe?
MJ mimi niliyaona, ndio maana niliyasema yote mwanzo hayo.
Alafu na wewe nyamaza bwana wewe. Uliona wewe mwenyewe huyu ndo nani msanii wako. Unashindwa kummanagement huyu. Yaani wewe unashindwa kumwambia akaperform. Mmechukua hela nimewalipa. Sasa unaletea habari zako wewe mwenyewe unaletea habari gani wewe?
Wewe unaongea nini panya blue?
Naongea nini? Nini kuhusu nini?
Nimekwambia
Wewe mimi naongea nini kuhusu nini?
wewe mimi nitakutia vichwa wewe.
Wewe usinitishe, umesikia? Mimi nimekupa hela yangu usinitishe. Hebu nenda kapande kule.
We demu wewe, we demu wewe.
MJ nenda kapande.
We demu wewe.
Naomba uende kapande. MJ nenda.
Ngoja, MJ. Subiri kwanza. MJ, angalia heshima yako na mtu unayegombana naye.
Utakuja niumize udemu huyu.
Angalia heshima yako na mtu unayegombana naye. Kumbuka wewe ni nani MJ? Oh, ah.
Sasa nishasema sipandi na sitopanda. Mimi sipandi.
Vero, Vero. We Vero. Vero. Ha, Mungu wangu.
Wewe niache bwana. Oh baby, vipi? Mbona umechelewa kuja kwenye show, inakuwaje eh?
Samahani, nilipata tatizo pale nilikuwa hospitali. Ndio maana nimechelewa kuja.
Oh. Na huu mkono imekuwaje tena hapa? Eh?
Taratibu.
Oh, pole. Pole. Oh. Pole sana. Ah.
Lakini sasa mjei,
Eh.
Basi angalia wale watu kule wanakusubiri wewe. Basi naomba uende upande, mimi niko hapa kwa ajili yako.
Niahidi basi baby.
Sasa nikuahidi mara ngapi MJ na mimi niko hapa?
Oya. Hey. Hey, tangaze show.
Eh?
Tangaze show.
Ametoroka tena, alizuiliwa kwenda kwenye tamasha. Itakuwaje sasa mimi? Vero. Utaliza. Baba Vero.
Mbona saizi?
Nilikuwa nimeenda uani.
Ah. Na huyu mtoto yupo?
Ah, Vero yupo amelala. Si unajua usingizi wake ni wa kulala fofofo. Yupo.
Piga kelele kwa MJ.
Oya, we, DJ, ngoja kwanza, ngoja. Mambo! Mambo! Oya wadau, ngoja niwape freestyle kwa ajili ya mtoto mzuri pale eh. Sijamuona mwingine zaidi yako mama. Na kuwapia upendo wako wa asili mama. Wacha longorongo sini mwage mama. Na kuwapia upendo wako wa asili mama. Oya we DJ, achia ngoma hiyo. Twende! Piga kelele! Twende!
Baba mara ya pili tunakutana oh, we baba kwenye foreni oh, twende! Nunua karanga pili tupate ugali yo, baba ture nyumbani yo. Juzi juzi mama kajifungua nyumbani, matunzo zero wo. Twende! Ino jiji Dar es Salaam ni noma, baba jiji zero wo. Twende! Mama yangu mzuri na werudi baba peke yangu, rudi tena peke yangu, twende! Chini juu, chini juu, chini juu, chini. Amada umekunywa nini? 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 Twende!
Hebu nisikilize, niache, nimesema niache. Niache. Mbona nashindwa kuelewana, nimesema niache.
Huyu ana shida gani huyu?
MJ, subiri kwanza. Hebu angalia watu wote huko ndani rafiki yangu. Wewe angalia heshima yako MJ. Tunaharibu namna hii. Eh?
Ah. Kwa hiyo kumbe Adela umenipangia njama eh?
Eh, Njama nini?
Umepanga njama eh? Ah.
Njama ya nini?
Kwa hiyo kumbe ulikuwa unataka ni perform show yako. Mmetengeneza nini eh?
Eh.
Mmepanga njama eh?
Wewe nisikilize, usijifanye mwandazimu. Umesikia eh? Yaani kama wewe ulinitumia mimi huko mjini, sawa eh? Na nimekulipa pesa ufanye show huko, afu nataka bado kuondoka na Vero, huwezi. Yaani mimi ndo Adela.
MJ.
Huyu uendelee kukota.
Tuachane na hii kitu, tuondoke bwana.
Unasemaje?
Ndio shakwambia sasa.
MJ, tuondoke.
Unasemaje?
Tumemaliza show vizuri, tuondoke MJ.
Eh.
Unasemaje?
Unasema wewe.
Meneja.
MJ mwache.
Huyu mke wetu wewe vipi wewe? Unataka tuwasta wako hapa. Huyu mke wetu. Wewe vipi wewe? Unataka kuona zake. Tutakuvuruga ujue mjei wewe.
Hata usa wako wewe.
Wewe vipi wewe?
Adela, hebu toa watu wako.
Hakuna kuwatoa.
Toa watoe, huyu naye atulie kwanza.
Mimi ndio wewe mjei huko.
Oya, ondokeni bwana. Hebu ondokeni, ondokeni.
Uondoke na mke wa mtu hapa wewe.
Ken tulia, Ken tulia. Oya! Oya! Oya!
Toka. Wewe. Wakuja. Unaumwa. Zako peka mbele huko.
Yaani huyu bwana hela hapo chukua na nani hapo wewe?
Hapo ndani angalia mna mwingine hata kuna nini bwana wewe.
Pole.
Wasanii kama watu wataki sisi.
Ameruka.
Ha!
Maana kipindi kile wakati nakufuatilia, kila nikituma mtu unamtoa, nikaja mwenyewe ukanitoa nje ya uti. Yaani wewe mtoto wewe. Ila sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, kidogo nina amani na mapenzi yangu.
Hivi ndo tunatakiwa tuishi kwenye misingi hii ya maadili ya wazee wetu walivyotufundisha, sio vichochoroni chochoroni.
Eti eh?
Hey.
Ah. Tuondoke bwana. Basi tunataka kubebwa. Unapenda raha.
He. Kwa hiyo umegeuka na kugeuka. Vero, kataa. Kataa rafiki yangu. Kwanza hayo mambo sasa hivi ni ya kizamani, kupima pima ovyo.
Sina sababu ya kukataa.
Vero rafiki yangu, wasichana kama nyinyi watulivu, wapole, mara nyingi mnakutwa na maambukizi. Lakini sisi hapa makahaba tunaonekana waluwalu. Unakuta sisi hata hatunayo maambukizi. Haya, niambie, ukikutwa nao utakataa kuolewa?
Acha pressure, mimi nina uhakika sina. Kupima nitapima na huo ukimwi sina. Tulia wewe.
Haya mama.
Kelele tu, kelele tu.
Yaishe. Basi, shoga yangu tusigombane mwenzangu kisa hilo.
Mimi kupima naenda, kupima naenda, tena naenda.
Haya.
Lakini sijakuelewa. Nilikuona kule mapolini kama vile ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Una matatizo gani?
Hamna, kichwa tu kilikuwa kinaniuma.
Pole sana. Sasa kule hospitali ulienda kufanya?
We nice, nimekuambia kichwa kinauma, nilienda tu kuangalia pengine nina malaria.
Nimepata majibu.
Yaani
Yaani nini tena? Yaani kukwambia nimepata majibu ya kazi ndio umenyong'onyea hivyo. Nimepata kazi Mwanza na natakiwa niripoti haraka iwezekanavyo. Ila nimeomba mpaka nifunge ndoa kisha Niende na mke wangu Vero.
Ni saa ngapi?
Vipi? Unataka kuondoka?
Inanibidi tu niwahi nyumbani. Si unajua mimi mchumba wa mtu. Sitaki kukaa mbali na somo yangu.
Eti eh? Basi sawa, kwa sababu pia ulisema kichwa kinakuuma. Ngoja nikupeleke nyumbani, lakini dawa umekula?
Nani kule tu aliniambia kwamba kwa sababu tu ni kichwa, dawa nyumbani ninazo za maumivu.
Kwa hiyo dawa utakula nyumbani. Basi sawa, ngoja nikawashe pikipiki tuondoke.
Baba Vero, kulikoni tena? Mbona unahangaika na nguo kuukuu?
Hangaika nguo kuukuu? Wewe unaona hapa mimi najiandaa kwa ajili ya shule ya mwanangu kesho.
Mbona watu wana harakati ya kununua nguo mpya?
Nguo mpya? Kwenye kipi?
Kwenye sherehe hii ya mtoto wetu.
Nguo mpya nini sasa?
Ya kuvaa, ya kupendeza.
Tena hii si unaona? Hii nimeitoa chini kabisa ya kabati. Siku nyingi sijaivaa hiyo.
Si jana tu hii ulivaa nguo hii Baba Vero hii.
Sio hiyo, sio hiyo. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa niambie, kati ya hizi ipi nivae?
Mimi nataka uvae nguo mpya.
Mpya? Mpya ya nini?
Ya kupendeza kwenye sherehe ya mtoto wetu.
Mama Vero. Yaani nipoteze hela ni kwa ajili tu ya mahari na sio harusi. Sifanye ujinga huo. Umeona?
Yaani ni mbovu mbovu tu yani hamna kitu kabisa.
Hebu niache. Niache nishakwambia. Nimeshasema hivi, sitovaa nguo mpya kwa ajili ya shughuli ya kutoa mahari. Sijui unanielewa? Hawana kingine matatizo kabisa. Hizi ndio nguo zangu mimi najua nguo mpya maana yake. Si nguo wewe mpya mpya. Nguo ni za kwangu na hizi ndio nitakazozivaa mimi. Hizi ndio nguo zangu na wala sipangiwi nguo kuvaa nguo ya mtu yote nyingine.
Ipo shati moja. Ndio.
Wewe sasa mbona umenuna? Hebu tabasamu hata kidogo bwana.
Asante Basamni. Wewe nipake madude kwa sono na nipaka.
Shoga yangu, leo ndo siku yako. Ukinuna nuna hivyo hata upendeze, hata picha hazitonoga. Wewe hujui kama leo ndo shamla shamla na leo ndo unachukuliwa mazima. Unataka kuniangusha na wewe hapa. Mimi hata ukikasirika shoga yangu utaolewa tu. Mimi roho yangu kwatu tena nina furaha. Ndio.
Na tutakumisi wewe.
Hata cheka tu.
Yaani.
Fanya. Wewe. Mama we. Upo. Cheka basi. Mimi hata siwezi kuiacha. Oi, niangalizieni huyu, niangalizieni nakuja sasa hivi.
Haya.
Mama! Mama, wageni, wageni hao. Wewe. Wawa, wawa, wawa.
Jamani, jamani, wageni wamefika.
Wageni, oh, karibuni wageni. Mwanangu jiandae, mwanangu jiandae mama. Karibuni sana jamani. Vizuri sana. Jamani, karibu tukae. Tukae.
Kidogo. Ehe, mziki ni taratibu. Karibuni sana jamani. Vijana, oh, karibuni mno.
Asante.
Mzee mwenzangu.
Naam.
Karibu sana.
Hapa moyoni.
Vero! Ukaenda wapi? Wewe Vero.
Adela nini?
Wewe hujamuona Vero huku jamani?
Vero? Wewe njoo huku bwana wewe. Wewe vile uko naye ndani huko unampamba.
Nilivyoenda kupokea wageni sijamkuta Vero bwana, wewe hujamuona huku?
Wewe Adela hivi unavyosema uko serious kweli?
Hayupo.
Sasa atakuwa kaenda wapi?
Mimi sijui hata mtoto watu kaenda wapi mimi jamani, nitaonekanaje mimi jamani? Tu mwenyewe nina gundu mimi. Jamani Vero, Vero. Mungu wangu. Wewe hujamuona kabisa?
Huku hayupo, mimi ndio chooni huku.
Jamani nitafanyaje jamani, mimi nitafanyaje jamani?
Jamani.
Jamani Vero.
Oya, oya. Nini? Jamani, mbona mmekaa huku wakati kule kuna majukumu kule yanaendelea?
Hayupo ndani Vero.
Wewe Vero si ndio ulikuwa unampamba mle chumbani jamani?
Hayupo jamani, mimi sijamkuta jamani, hata sijui kaenda wapi.
Sasa sikilizeni. Ili jambo inabidi aambiwe baba.
Huyu vipi
Wewe tukamfahamisha
Wewe ukamfahamisha.
Unaenda wapi wewe? Unakimbia sana huyu.
Hapo baba unakuwa kelele huyu bwana mtegele.
Basi utamuuliza mwenzio na wewe.
Tulia hapo bwana. Ili swala sio kufikishiwa baba. Ili swala mbili afikishiwe mama. Adela, nenda kumwambie mama.
Mama tena jamani.
Kamwambie mama ili swala. Wewe kufikishie baba ili swala. Wewe.
Mama jamani, mama.
Bamayo. Lalo lusuku lwa buyeki. Mwana wiso twala kwa. Twala kino pondo bamayo. Lalo buyeki. Baba. Baba lelo nalo mpakete. Lusuku lwa buyeki.
Wabeja baba.
Otwala mwana wuse. Kana yeka kano baba.
Wabeja mshenga.
Elelo.
Mshengoni.
Naye kaka baba.
Nashukuru sana wazee wangu.
Mbona unanivuta?
Mama njoo.
Kulikoni watoto?
Mama huyo hapa mama.
Adela.
Mama.
Mwambie mama.
Vero. Vero hayupo ndani.
Mayo! Nina mwanone. Nina mwanone. Nakwamwela kene hone noise. Nakwamwela kene he.
Baba naona
Mwana nakwamwela kene.
Bora nende. Wacha nende. Nende. Mama naona chozi lako, baba naona sira zako, bora nende, wacha nende, nende.
Baba Vero, mume wangu, tunaomba utusamehe. Mume wangu Baba Vero, ongea basi mume wangu.
Ndio baba, tunaomba utusamehe.
Ongea basi Baba Vero.
Mama Vero. Kimya. Si nilikwambia mimi kuhusu Adela? Si nilisema mimi kuhusu Adela? Adela. Vero yuko wapi?
Baba mimi sijui baba, hata mimi sijui.
Umemweka wapi Vero? Nasema nisema umempeleka wapi Vero? Umenitia aibu. Umenitia aibu. Mama Vero. Nitaweka wapi sura yangu katika kijiji hiki?
Baba basi.
Umenitia aibu Mama Vero.
Samehe baba, tunaomba msamaha baba.
Samehe baba.
Adela. Nakupa siku 4. Vero wapo ndani.
Apokei simu.
Pokee simu.
Vero.
Uko wapi Vero?
Unataka nikwambie nini kingine? Nimeshakwambia kwamba jibu ni sijui.
Alafu unajua unanikasirisha kila unaponijibu jibu hili. Unataka nani ajue?
Katika usichana wangu sijakuwa na mwanaume aina yoyote yule.
Kwa hiyo umeamua kuniongopea kila swali ninalokuuliza.
Sijui nimemkuta wapi.
Basi niambie mahali ulipo nije nikusaidie mchumba wangu Vero. Mbona unanifanyia hivi?
Mimi najua, lakini Mungu ndiye anajua zaidi nilichofanya mpaka kustahili adhabu hii.
Vero. Vero. Amekata simu.
Kila kitu hapa kiko sawa. Tushajua sehemu alipo.
Shoga mambo.
Poa shoga yangu, karibu.
Asante shoga yangu.
Ila shoga yangu naona napenda kufua.
Sina kunisaidia nitafanyaje? Mimi ndo kila kitu hapa nyumbani. Shoga nimekumbuka shoga yangu.
Ehe.
Kipindi napita kule mjini, si nikakutana na yule mzee Kitundu shoga.
Yule mzee hapo. Ikawaje?
Si ananitaka shoga.
Yamekuwa kutakana tena?
Mimi naye basi nikakataa.
Umekubali?
Hela shoga yangu. Wewe hutaki hela? Wewe hela.
Vero! Mungu wangu. Jamani Vero. Sijui uko salama huko uliko rafiki yangu. Umeenda wapi? Mungu wangu. Hebu msaidie basi awe salama.
Habari za hapa?
Nzuri baba.
Mara jambo.
Jambo, karibu.
Nafikiri nafahamika kwenu ni mjumbe wa mtaa huu wa Malambo, si ndio? Kuna taarifa za binti mmoja kutokea Olodimaswa anaitwa Vero.
Sawa.
Vero huyu ni mke halali wa ndoa wa huyu bwana.
Sawa baba.
Ambaye ametoroka na inasemekana yuko ndani ya nyumba hii. Naomba kupata taarifa zake huyu Vero. Yuko chumba gani?
Gongeni hapa.
Askari, Njoni mfanye kazi yenu.
ndio afande.
Vero.
Wafande Mike, wewe panda juu uchungulie kinachoendelea huko. Maana kwa mlango mfunga kwa.
Afande, mbona naona kama kuna mtu kaning'inia hapo?
Mjumbe.
Amening'inia? Eh. Vunja huo mlango. Vunja mlango, vunja mlango.
Eh, afande Michael, wewe. Kufungua juu.
Vero. Nyie majirani. Vero. Mtu mpaka anafikia hatua ya kujinyonga, mko hapa. Umeona? Umeona madhara ya kupokea wageni bila kutoa taarifa kwa mjumbe?
Samahani maafande, hamruhusiwi kuingia, subirini hapa au pale nje. Na pia huruhusiwi, subiri hapa au pale nje. Samahani kaka, Vero anaendelea vizuri. Tunampeleka akapate ushauri na saa, baadaye tutakuita.
Mafande, nawashukuru sana kwa msaada wenu, maana bila nyinyi wala sikujua Vero ningeweza kumpatia wapi.
Usijali, sisi ndo kazi yetu kusaidia raia. Kwa hiyo brother, kuwa na amani.
Asante, asante.
Lakini bado ana kesi ya kujibu.
Samahani kaka Bonge, unahitajika kwa mshauri na saa.
Bonge.
Odi mama.
Karibu Bonge.
Nimeambiwa unaniita.
Nakuita, karibu. Karibu keti.
Asante mama. Asante.
Asante. Tulikuwa nakusubiri sana. Nimeweza kuongea na Vero na Adela kumweleza kwa undani kuhusu masuala mazima ya VVU na ukimwi, jinsi yanavyoambukizwa na ni njia zipi zinaweza kumwambukiza mtu akapata maambukizi hata bila majamiano. Lakini katika mazungumzo yetu ilielekea Vero kuelewa na Adela, kwa sababu yeye tayari ameshajua afya yake, amekuwa msaidizi mkubwa kwake ili kuweza kumuokoa Vero kwa maamuzi yake alikuwa nayo.
Kitu kilichokuwa kinaniumiza mimi kichwa, kwa sababu mimi toka utoto wangu Sijawahi kukutana na mwanaume yoyote. Hata sijawahi hata kumuuguza mwathirika wa ugonjwa huo.
Tulibidi tufanye utafiti baada ya kuongea na Bonge, anataka kujua kwa nini wamepata maambukizi na kwa njia zipi. Tulifanya utafiti tukishirikiana na Dr. Hamza na hatimaye tukapata jibu. Ulitoa huduma kwa mtu aliyepata ajali. Lakini pia hiyo yote Adela anafahamu.
Siku ambayo MJ alilazimishwa kuondoka na meneja yake akapandishwa kwenye gari, lakini MJ aliamua kujirusha kwa ajili yako. Ndipo na hapo na wewe ulipopata uchungu na kwenda kumkimbilia MJ. Ulimsaidia na ulitapakaa sana damu. Siku ile Vero ulikuwa tayari una kidonda mkononi.
Kile kidonda kwenye mkono ulikuwa ni mlango wa virusi vya ukimwi. Na mtu akipata virusi vya ukimwi lazima kuwe na mlango, sawa? Kwa majamiano au maambukizi kutoka kwa mama na mtoto, mtoto anapata kwa sababu pia ni milango. Na vile vile kunyolewa, mtu anakata nyenyewe ile ni milango. Sawa Vero, kwa kukuhakikishia kwamba wewe leo hii una vimelea vya virusi vya ukimwi, Bonge amekubaliana kwamba anakupenda, atakulinda, atakukinga. Na ndio maana watu wanakuja kabla hawajaoana na kuoa, wanakuja kwa ajili ya kupima na kushirikisha majibu familia, kwamba mmoja ana maambukizi mwingine hana, anatakiwa mkinge mwenzake. Wote wawili wana maambukizi, wote wanatakiwa kukingana. Ni lini, ni wakati gani wafanye majamiano bila kutumia zana? Ni siku 2 kila mwezi ambazo ni zile siku za hatari, ili kwa ajili ya kupata nini? Mtoto. Na hatimaye wakati unaendelea umeshapata ujauzito, mnaendelea kutumia kinga, maisha yanakwenda. Na uzuri kwamba wote mnafahamu hali zenu. Changamoto tunaipata sasa hivi kwenye jamii ni ile jamii ambayo mmoja ana maambukizi mwingine hajui. Kwa hiyo ni mtihani kwa ambaye hajui na mtihani kwa anayejua, kwa sababu hajamjulisha mwenzie, anakuwa na msongo wa mawazo. Kwa Bonge na Vero ni kitu tu kizuri, kwa sababu wewe unafahamu na Bonge anafahamu, Vero unafahamu na Bonge anafahamu, na rafiki yako wa karibu anafahamu.
Mtu akiwa na hali hiyo sio mwisho wa maisha. Unaweza ukaishi, unaweza ukazaa, unaweza ukaolewa, na pia hata ukizaa huwezi kumwambukiza mtoto wako.
Usijali Vero, maisha yataenda, utakuwa kama mtu mwingine wa kawaida.
Mwenyekiti.
Naam, naam.
Karibu sana.
Asante sana.
Pole na safari.
Asante, ndio wajibu wangu.
Karibu kwenye malango haya.
Asante, usio na wasiwasi.
Tunashukuru.
Nashukuru sana.
Kwanza niwashukuru wote kufika hapa.
Ndio.
Kilichotukutanisha hapa ni kwenda kuvunja uchumba kati ya Vero na Bonge.
Eh?
Ndio.
Na ni muda mrefu alishaondoka hapa kijijini, kakimbilia mjini.
Ndio.
Uchumba wa Vero na Bonge haupo tena.
Lakini ngoja kwanza. Kwenu huyu Bonge mwenyewe yuko wapi?
Kaenda kumtafuta Vero mjini.
Basi mimi nafikiri ni hivi. Tufanye kitu kimoja. Tutumie busara tu. Tusubiri Bonge mwenyewe atakaporudi. Si ndio jamani?
Jamani,
Tutumie busara.
Hatuwezi kumsubiria.
Lakini nawaombeni hili swala tusikurupuke kurupuke.
Ndio.
Tutumie akili kama watu wazima.
Hakuna cha ubusara hapa baba, mimi nimekataa. Na ale magemi hayo yingwe. Omwana ona akachokola nabonile.
Mama Bonge.
Baba
Hawa ni watu wazima, huyu ni mwenyekiti.
Haiwezekani.
Huyu si mwenyekiti.
Huyu si
Huyu.
Mama semeni.
Nale no mayo bilongile basube mayo.
Basube baba nale magemi hayo yako.
Abasube babola kiba makaya.
Jamani, taratibu jamani, mbona tuelewani?
Olonangi yote niko mzengo mzero na mabokimwi.
Wewe.
Oh jamani, sikiliza.
Cha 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 mayoko byala chawiza sana byala mayoko byala chawiza byala mayoko byala chawiza sana
Byala mayoko byala chawiza
ayata
byala mayoko byala chawiza
Chawiza sango byala mayo kubyala chawiza. Wansolilo mwana wise wansolila somile. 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 Kadoli soleli chakejo kozukaga chachaga kobinaga chachaga kozemaga chachaga. Kadoli soleli chakejo kobinaga chachaga kozukaga chachaga cha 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 cha.
Mama Bonge, Mama Bonge, sasa wewe si ndio ulikuwa umependekeza kwamba tuvunje uchumba kwa sababu haya mambo yameshaingiliana eh?
Mme wangu.
Yani kwa kweli.
Haya, tukavunje sasa.
Yaani watoto walivyopendeza hivi. Wamependeza kwa kweli. Mwache tu mwanetu aoe. Mwache tu mwanangu Bonge aoe.
Sasa kama moyo wako umeridhika, na mimi sina neno, sina neno mwanoni.
Yani nimeridhika kwa kweli. Nimeridhika baba. Natoka kwa nani hiyo. Natoka no baba.
Cha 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 cha.